Kwenye Zulia Jekundu au red carpet wiki hii, ulimwengu waendelea kuomboleza mwanafasheni mashuhuri Virgil Abloh. Rwanda yajitahidi kuingia kwenye ramani ya kimataifa ya fasheni. Basi karibu mwanazulia jekundu au red carpet popote ulipo, kama kawaida, kwa stori kali kali za filamu, spoti, mziki na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau na kuomba tusafiri pamoja. Ni siku chache tu ambapo habari za kuhuzunisha zilifikia watu kwenye tasnia ya fasheni na ulimwengu kwa ujumla baada ya kifo cha Virgil Abloh, Marekani aliyezaliwa na wazazi wenye asili ya Ghana waliohamia hapa Marekani katika miaka ya 70. Hebu tupate taarifa zaidi na kumfahamu huyu gwiji wa fasheni.
Abloh alifariki siku kadhaa zilizopita baada ya kuugua saratani kwa muda akiwa na umri wa miaka 41, ingawa taarifa za hali yake ya afya ziliwekwa siri kwa muda mrefu. Ripoti zinaongeza kusema kwamba Abloh alikuwa na saratani ya moyo ijulikanayo kama cardia angiosarcoma inayosemekana kusababisha uvimbe ndani au nje ya moyo. Mwaka wa 2012 Abloh alizindua lebo yake ya fasheni za kifahari ya Off-White na kisha mwaka mmoja baadaye Ye, ambaye alijulikana kama Kanye West, akampa kazi kama msaidizi wake kwenye masuala ya ubunifu. Mwaka wa 2018 Virgil Abloh aliweka historia baada ya kufanyika direkta wa sanaa kwenye kampuni ya mavazi ya Louis Vuitton, akiwa Marekani wa kwanza kabisa mweusi kufikia kiwango hicho. Jukumu hilo pia lilimuweka miongoni mwa madizaina wachache weusi walioongoza kampuni ya fasheni ya Ufaransa. Blake Newby ni mwelekezi wa jarida la fasheni la Essence.
To be honest, Virgil really was, has been and will.
Kwa kweli Virgil atabaki kuwa kielelezo chema kwa wanafasheni wengi weusi chipukizi. Yeye kwa hakika alichangia kwa namna ya kipekee wakati akileta utamaduni wa watu weusi kwenye tasnia ya fasheni, suala ambalo halikuwa limeshuhudiwa hapo awali. Ni vizuri kuzingatia hilo wakati tunapofikiria kuhusu wanafasheni weusi. Nimepata kuzungumza na baadhi yao na kila ninapowauliza motisha wao umetokana na nani, wengi humtaja Virgil.
Abloh alikuwa mtu wa karibu sana na Kanye West ambaye sasa anajulikana kama Ye, wakati mtandao wa TMZ ukisema kwamba huenda Ye ni miongoni mwa watu wachache waliofahamu kuhusu maradhi yake. Inasemekana kwamba wawili hao wamekuwa marafiki wakubwa tangu mwaka 2009. Hata hivyo, inasemekana kwamba kulitokea hali ya sintofahamu kati yao wakati ikiathiri urafiki wao kwa miaka kadhaa. Mwaka 2018, hata hivyo, wanasemekana kuridhiana na baadaye wakaonekana wakiwa pamoja kwenye show ya Louis Vuitton mjini Paris mwaka huo.
As black talent, he was everything.
Alimaanisha kila kitu kwetu. Alitengeneza njia kwetu kutuwezesha kufika viwango ambavyo kwa kawaida havingefikiwa na watu wasio wazungu. Alikuwa mtu mwenye ukarimu, mme na baba wa ajabu. Naamini huo ndio wasia alioachia watoto wake.
Kwetu sisi tunatoa pole zetu kwa jamaa na marafiki wa Abloh katika kipindi hiki kigumu cha kuachwa naye.
Huenda mji mkuu wa Rwanda wa Kigali usifike viwango vya Lagos, Nigeria kwenye tasnia ya fasheni, lakini ukweli ni kwamba mji huo ulioko kwenye taifa hilo lenye watu milioni 13 umekuwa ukifanya maswala ya fasheni kwa staili yake kwa matumaini ya kung'aa kwenye jukwaa la kimataifa. Hebu tazama mambo yalivyo huko Rwanda.
Kinyume na sifa za siku za nyuma za Rwanda za mapigano na ghasia, taifa hilo katika miaka ya karibuni limepata umaarufu kwenye sekta nyingi ikiwemo uchumi na siasa, miongoni mwa mambo mengine. Tasnia ya fasheni pia imeshuhudia madizaina wachanga ambao wanabadili namna mambo yanavyofanywa. Mmoja wao ni Solde Shimwe, akiwa mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya fasheni ya Uzuri KNY.
I mean, 10 years ago when you googled Rwanda,
Miaka 10 iliyopita kama ungetafuta taarifa kuhusu Rwanda kwenye mitandao, ulichopata ni watu wakiuana kwa kutumia mapanga, watoto wenye njaa mitaani, pamoja na hali nyingine zilizosababishwa na ghasia. Sisi kama madizaina wa Rwanda tunajitahidi kuondoa historia hiyo na kubadili mawazo ya watu kuhusu Rwanda.
Tasnia ya fasheni nchini Rwanda ilisaidiwa na serikali baada ya kuongezwa kwa kodi kwenye nguo kutoka mataifa ya nje kama vile Marekani na Ulaya ili kulinda viwanda vya ndani kati ya mwaka 2016 na 17. Serikali iliruhusu madizaina wa ndani kuingiza vitambaa nchini bila kulipa kodi ili kujiimarisha. Matthew Rugamba ni mwanzilishi wa kampuni ya fasheni ya House of Tayo.
Think that there is this excitement with fashion.
Kuna raha nyingi kwenye tasnia ya fasheni hapa nchini kutokana na masuala tofauti kama ubunifu wa wanafasheni pamoja na serikali iliyo tayari kuwasaidia.
Kila mtu hapa anazungumzia sera ya kutumia bidhaa zilizotengenezwa Rwanda.
I think that everyone talks about the Made in Rwanda policy.
Tasnia ya fasheni ya Rwanda inajivunia kuwa na uzalendo wa aina fulani wakati ikitengeneza mavazi yenye historia na utamaduni wa taifa hilo wa miongo mingi iliyopita.
So many things are
Kuna mambo mengi sana yanayobadilika hapa nchini ikiwemo tasnia ya fasheni. Ni mojawapo ya njia za kuuvutia ulimwengu kwenye taifa letu. Ni hatua ya kusimulia hadithi mpya ya Rwanda ambayo haijasimuliwa hapo awali. Tuna historia kubwa ya fasheni ambayo watu wengi hawafahamu kuhusu Rwanda.
An untold story. I want to make sure that we've had a rich design history. We have a rich design history, but it is something that maybe the world didn't know.
Hata hivyo, Benki ya Dunia inasema kwamba kutakuwa na zaidi ya asilimia 80 ya wakazi wa Rwanda wanaishi sehemu za mashambani. Itakuwa vigumu kwa wengi wao kumudu bei za bidhaa zilizotengenezwa nchini.
Ikiwa na sura mpya kabisa, Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Kabla ya kuendelea na uhondo zaidi kwenye ZJ hivi leo, hebu kwanza tupate habari tu kwa kifupi tu za burudani zilizotia fora zaidi wiki hii.
Mwanamuziki nyota duniani kutoka kisiwa cha Barbados, Rihanna amewashukuru watu wa taifa lake pamoja na waziri mkuu kwa kutambuliwa kama shujaa wa kitaifa wiki hii. Rihanna amepewa heshima hiyo baada ya taifa hilo kuondoka kwenye utawala wa malkia wa Uingereza na kufanikiwa kuwa jamhuri kwa mara ya kwanza katika historia. Ni mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 10 kwa mtu kutoka taifa hilo kupewa heshima kama ya Rihanna. Mara ya mwisho hilo lilifanyika kwa aliyekuwa mchezaji wa cricket kutoka taifa hilo Garfield Sobers. Mke wa Prince Harry, Meghan Markle, ameshinda awamu ya mwisho ya kesi kati yake na gazeti aliloshitaki kutokana na kuchapisha sehemu za barua aliyomwandikia baba yake waliyetofautiana. Mahakama ya rufaa imeshikilia uamuzi wa mahakama kuu wa Februari kwamba gazeti hilo lilihujumu haki za msingi za Meghan baada ya kufichua kuhusu barua hiyo kwa baba yake Thomas Markle muda mfupi baada ya kufunga ndoa na mwanamfalme wa Uingereza Harry mwaka 2018. Spika wa bunge la Marekani akiandamana na wajumbe wengine wa Congress wiki hii wamewasha taa za mti rasmi wa Krismas nje ya majengo ya bunge. Mti wa mwaka huu una urefu wa futi 84 ukiwa umetolewa kwenye msitu wa kitaifa wa Six Rivers jimboni California. Mti huo uliopewa jina la Sugar Bear ulisafirishwa kwa barabara takriban maili 4500 kutoka California hadi hapa Washington DC, wakati ukiongezwa zaidi ya marembo 15,000 na wakazi wa California. Na polisi wa Las Vegas wamesema kwamba wanaendelea kuchunguza tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi ya mwanamuziki wa R&B Trey Songz wakati akiwa kwenye strip club moja mjini humo. Kupitia taarifa, idara ya polisi ya mji huo imesema kwamba ilipokea taarifa za malalamishi kufuatia kisa cha siku ya Jumapili kinachohusisha msanii huyo ambaye jina lake kamili ni Tremaine Aldon Neverson wakati alipokuwa akisherehekea birthday yake ya 37.
Unaendelea kutazama Zulia Jekundu kutoka idhaa ya Kiswahili hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Basi wakati watu wakibaki majumbani kutokana na janga la COVID-19 mjini New York, Paul Ninson ambaye ni raia wa Ghana alitumia muda huo kutembea kwenye ghala pamoja na maduka ya vitabu ili kutengeneza kile ameeleza kuwa maktaba kubwa zaidi ya vitabu vya picha za Kiafrika. Hebu makinika zaidi.
Chumba cha kuhifadhi vitabu cha Ninson kwenye kitongoji cha Queens mjini New York tayari kimejaa vitabu vya picha, lakini bado anaongeza majarida zaidi ya National Geographic. Ninson amekusanya majarida ya National Geographic kutoka miaka 40 iliyopita na kufikisha idadi ya 30,000 tangu janga la korona lilipoanza. Majarida yote hayo yana picha za Afrika zilizochukuliwa na wapiga picha wa Kimarekani.
My way through photography
Njia yangu kuelekea kwenye shughuli ya upigaji picha ilianza kwenye vitabu vya picha. Baadhi ya picha hizi ni za ajabu sana. Baadhi ya picha hizi zinasimulia hadithi za maeneo, lakini wakati mwingine mimi hujiuliza iwapo watu kutoka kwenye jamii ambako picha hizo zilichukuliwa walishirikishwa katika kusimulia hadithi zao.
Mimi hujiuliza iwapo jamii hizo hasa kutoka Afrika zimekubali namna zinavyoonyeshwa kwenye macho ya ulimwengu.
Self-expression
Ninson alianza kukusanya vitabu vyake muda mfupi baada ya kuwasili New York kusomea upigaji picha mwaka 2019. Janga la korona lilichochea ari yake wakati baadhi ya maduka ya vitabu yakipunguza bei za vitabu vyao kutokana na kukosa wateja.
Pandemic changed us a lot. But for me, what happened was I was constantly emailing people, constantly emailing galleries, collections, private collectors, and telling them my vision and what I want to do.
Janga hili lilibadilisha mambo mengi. Kwangu mimi, nilikuwa naandika barua pepe kwa maduka ya kuuza vitabu pamoja na makumbusho wakati nikielezea ndoto yangu au ninavyokusudia kufanya. Hivyo ndivyo nilivyoweza kukusanya vitabu vingi.
And that's where it led me to amassing a lot of books.
Wakati watu wamebaki nyumbani, mimi nilikuwa nakusanya vitabu.
So during the pandemic, I was in the warehouse, I was in people's basement packing books by myself, and that's how I was able to amass a lot of books.
Nilikuwa kwenye maduka, ghala pamoja na nyumba za watu nikikusanya vitabu vingi.
Kampeni ya ufadhili wa mradi wa Ninson kupitia blogi ya picha ya Humans of New York imemsaidia Ninson kutuma vitabu kwenye mji mkuu wa Ghana, Accra, ambako anapanga kufungua maktaba kubwa zaidi ya vitabu nchini humo.
Basi tukiondoka kwenye maswala ya New York sasa tuelekee moja kwa moja hadi huko Angola, ambapo akiwa amepata umaarufu mkubwa nchini Ufaransa na Ureno miongoni mwa mataifa mengine ya Ulaya, mwanamuziki anaitwa Bonga kutoka Angola kwa hakika ni balozi wa muziki wa taifa lake kwenye mataifa ya nje. Wakati akiadhimisha miaka 50 kwenye muziki, Bonga amezungumza na Oscar Medeiros wa VOA akiwa mjini Lisbon. Hivi ndivyo alivyomwelezea.
Maadhimisho hayo yamefanyika kwenye show mbili nchini Ureno, moja ikifanyika Lisbon na nyingine Porto. Baadhi ya nyimbo zake maarufu ni pamoja na Homem do Saco na ile ya Olhos Molhados, huku akiwa ametunga zaidi ya nyimbo 400, albamu 32 na soundtrack za movie 7.
Depois de tantas peripécias e sacrifícios,
Baada ya muda mrefu wa kujionea mengi mazuri na mabaya, nimeshirikiana na watu wengi, wakati milango kadhaa ikifunguka hasa nchini Ufaransa. Katika maisha yangu ya kimuziki nimepata nafasi ya kushirikiana na wanamuziki tofauti pamoja na kucheza muziki kwenye maeneo mbalimbali. Inanipa furaha sana.
palcos que eu...
Baada ya Bonga kuulizwa iwapo anakumbuka show yake ya kwanza hapa Marekani mwaka 1973, alikuwa na haya ya kusema.
Isso foi no SOB de Nova York, foi ótimo.
Nakumbuka ilikuwa kwenye SOB au Sounds of Brazil mjini New York na kisha kwenye ukumbi wa Apollo kwenye kitongoji cha Harlem. Wakati huo tulishirikiana na kundi la Batuki la Mario Clinton. Ulikuwa wakati mzuri wa kutangamana na Wamarekani wenye asili ya Kiafrika wakati tukiwaonyesha miondoko ya Kiafrika na hasa ya samba kutoka Angola. Ilikuwa pia nafasi ya kujifunza namna ya kucheza muziki wa Wamarekani weusi. Walitufundisha maadili ya kimuziki. Nilifurahia kuwa Marekani kwa zaidi ya miezi 8 wakati tukitembelea miji kadhaa.
Akiwa na umri wa miaka 79 hivi sasa, mwanamuziki huyo wa Angola anasema ni muhimu sana kuwa na muziki wa watu wanaozungumza Kireno kwenye soko la Afrika ambalo limejaa miziki ya Kiingereza na Kifaransa.
Depois de tantas peripécias e colaboração do jeito.
Wakati tunapokosa kutilia mkazo kilicho chetu na kuzingatia mambo ya kigeni, vijana wetu wanayafuata wakati wanakiondokana na tamaduni zetu pamoja na kuogopa kucheza vifaa vyetu vya kitamaduni. Ni jukumu letu kuwafundisha.
Kwetu sisi ni kumtakia Bonga kila la heri anapoadhimisha miaka 50 ya muziki wa Kiafrika. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Kufikia hapo basi ndipo tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha show ya leo, jina langu Harrison Kamau nikikutakia kila laheri popote ulipo. Hadi wiki ijayo, basi kwa heri ya kuonana.